Ya neema yako uliotupa tena asubuhi ya leo, alfajiri ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi, tunakushukuru kwa ajili ya utakaso, tunakushukuru kwa ajili ya kutuheshimisha. E Bwana, ninakusihi tena Baba, uanze pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wako Mtakatifu atuongoze, Roho wako Mtakatifu atuombee, Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila atakayetoka katika ibada hii, e Bwana, aseme hakika hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana Mungu, nitaifurahia na kuishangilia, kwa kuwa leo Mungu amesema na mimi hali ya sirini. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen, amen. Basi wanafunzi wanaposogea hapa pamoja na walimu, tuendelee kuimba wimbo huu. Yesu, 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 nakupenda Yesu. Danieli 1, Danieli 1. Tukiomba kwa njia ya neno tunafanikiwa. Amen. Danieli sura ile ya kwanza. Danieli sura ile ya kwanza. Nilivyotoka hapa jana, Mungu akawa amenisemesha neno hili, na nitaomba muwe mnaandika maneno ambayo Mungu anatupa. Wale ambao wana mzigo, jana tulisimamia Zaburi ya 119 mstari wa 132 mpaka 133 kwa ajili ya watoto. Walimu tulisimamia Isaya 11 mstari wa 2. Ni hazina Mungu anawapa. Amen. Kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza, nitasoma kwanza ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: Mfalme akamwambia Ashpenazi. Hebu sema Ashpenazi. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shedraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Sema na mimi, Danieli aliazimu moyoni mwake. Anasema aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata jinajisi, hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Ninaomba tumuombe Mungu sisi pamoja na wazazi pamoja na walimu. Kuna maashepenazi shetani amewachomeka huko kwenye mashule. Walimu wenye sifa ya ashepenazi wamekaa kimkakati zaidi.
Wamekaa kimalengo zaidi. Mwalimu anakaa mpaka na matunguli. Kuna walimu wameshetani amewaweka kwa mashuleni kwa makusudi ya kuhakikisha watoto wa Kikristo wanaenda chini. Hii ni siri kubwa sana, ni kitu ambacho kimejificha kabisa. Utasema tu ni mwalimu anafundisha jiografia, ni kweli, lakini katika ulimwengu wa roho ameandaliwa, amepanikiziwa roho ya Ashepenasi kuhakikisha watoto wetu wa Kikristo wanapandiwa kitu kingine, na hawa watoto watakapokuwa wamekuwa wataenda kutumika kwenye jumba la mfalme. Wewe unania mtoto wako awe daktari, unania mtoto wako awe mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya ile elimu na ushirikina na kila ambacho kina lengo cha kumtoa mtoto wa Mkristo katika malengo ya kimungu, mtoto wako akimaliza shule una mtoto tena. Kuna wazazi wamepeleka watoto shuleni wakiwa na tabia njema, wamerudi nyumbani wameharibika. Maashepenazi wako mpaka wapishi maashepenazi wako mpaka walinzi wa shule ni maashepenazi. Yaani kuna maashepenazi shetani ameweka kwa mashuleni. Nitaomba tusimame tumwambie Mungu popote ambapo katika mji wa Njombe, huko kwenye mashule sekondari, primary, kindergarten na wapi, tuinue roho ya shepenazi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nitatamani kwa walimu, lakini ngoja kiive kwanza moyoni. Tutaomba na Mungu awape walimu macho, hasa walimu wakuu. Mungu akupe macho ya kujua mwalimu ni ashepenasi huyu. Mungu awape walimu wakuu macho ya kujua akina ashepenasi. Mungu akupe mwalimu kujua huyu mwenzangu nayekaa naye ni ashepenasi. Mungu anataka ufike kwenye level ya kufundisha chuo kikuu, lakini unakamatiwa tu hapo, unakamatiwa tu hapo, unakamatiwa tu hapo. Kwa jinsi ambavyo Mungu amekupa ile hekima na maarifa ya kuongoza, ungetakiwa na wewe mbali kabisa, lakini unauzunguka huo mlima hapo primary namna hii, unauzunguka huo mlima namna hii. Hapana, hapana. Naomba tu leo tuombe kwa ajili ya wanafunzi. Kesho kuna kitu Mungu atanisemesha kwa ajili ya walimu. Amen. Tukatee roho ya shepenasi. Na kama mwanao ameshaanza kupandiwa elimu, ngoja nikwambie, kuna mpaka wanafunzi ni maashepenasi. Kuna mpaka wanafunzi ni maashepenasi. Kuna mpaka wanafunzi ni maashepenasi. Anaandikiwa maneno ya uchawi kwenye mikono. Anaandikiwa akiambiwa ukirudi, anamfanya tu mtoto wa Mkristo hivi, ah wewe, ah wewe. Anavuvia roho za kishetani. Wengine wanapewa pipi, anapewa pipi kama 50, anaambiwa hakikisha unampa mtoto wa Kikristo mwenye akili. Kwa hiyo mtoto wako anapewa pipi anafikiri ni pipi. Zimeshavuviwa katika ulimwengu wa roho. Maashepenasi ni siri iliyojificha sana hiyo. Funika macho yako nifuatilie katika maombi haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, umesema unaliangalia neno lako ili uweze kutusaidia. Neno lako lina nguvu ya kututoa katika maangamizi. Ulimwambia Yeremia, nimekuita kwa ajili hii, kung'oa, kuharibu, kuangamiza na kuteketeza. Yesu, Yeremia wa leo ni mimi. Yeremia wa leo ni mimi. Ninasimama mbele yako na sadaka ya damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe na kunirehemu maovu yangu yote, dhambi na makosa yangu yaondoe kwa damu yako takatifu. Ninaomba Tunaomba na kuamini, amen. Mpe Yesu makofi, mchungaji akibariki.
Pokeeni baraka mnapoenda kumtumikia Bwana na kuandaliwa kuwa watumishi wa Bwana. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake awafadhili, na Bwana wainulie uso wake awape amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni mkamtumikie Bwana.
Mungu wake Yakobo ndiye Shida zitakwisha. Ana mizungu mingi, ana mizungu mingi, kuponya wanawe, anawabariki hata siku za njaa, wenye chakula haba, wanenepa mwili, hata waliofungwa anawafungua. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tukae watu wa Mungu, tukae watu wa Mungu. Apewe sifa Bwana Yesu. Tunamshukuru tena Mungu wa mbinguni kwa neema aliyotupa, kwa kibali alichotupa. Mungu moyo wake unafurahia anapoona watoto wake wamemkaribia tena alfajiri kama hivi kwa ajili ya kusikiliza shauri linalotoka katika moyo wake. Tumeanza semina yetu tangu juzi jana. Leo ni siku ya Jumanne, siku yetu ya tatu. Na jana nilisema tutakwenda na kichwa kinachosema kuna mahali upo, kuna mahali upo mtumishi wa Bwana, kuna mahali upo, na hapo mahali ulipo Mungu hawezi kufanya kila anachotamani kukifanya kwako, na kuna vitu vingine wewe binafsi hutaweza kuvifanya kwa sababu ya mahali ambapo upo. Na nikasema Mungu alimwambia Abrahamu wakati anaitwa Abrahamu kwamba toka wewe katika nyumba ya baba yako na nchi yako na jamaa yako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Na Mungu hakumshurutisha, hakumwambia ni sharti utoke, alimpa tu kwamba ni maamuzi yako. Lakini Mungu pia akampa faida kwamba utakapokuwa umetoka nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Na Biblia inasema Abrahamu alikubali kutii, na Abrahamu akatoka, mke wake akiwa ni tasa, walikuwa na miaka 75. Lakini Mungu Mwenyezi ambaye hasemi uongo wala si kigeugeu, Abraham kweli kabisa Mungu akamfungua uzao wake, Mungu akamfungua, Mungu akamfungua yule baba na mke wake, na wakapata mtoto, na kutoka mtoto mmoja wakapatikana watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema watu wa Mungu, kuna nyumba tunatakiwa tutoke. Kuna nyumba ziko kwenye Biblia, naamini ziko nyingi, ziko nyingi, lakini kuna nyumba ambazo tunatakiwa tutoke kwenye hizo nyumba. Na nikasema naongea na watu wa Mungu, watu walioandaliwa na Yesu. Nilikwambia kabisa kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu. Mungu alimwandaa tangu tumboni mwa mama yake, na hata roho ya mauti ilipotaka kumpitia Musa, Mungu akampole mwanamke neno la hekima au neno la maarifa, akatengeneza kisafina, akaenda kumweka mtoto wake pembezoni mwa mto. Mimi sijawahi kusikia kabisa mtu anaenda kumficha mtoto pembezoni mwa mto, lakini Mungu alimpole mwanamke maarifa kwa sababu alikuwa na kazi na Musa. Lakini wapendwa watu wa Mungu, kwa sababu ya kile Kinyago. Na mtumishi wa Mungu Yakobo akaenda kule kwa Labani. Na alivyotoka akatoka na wanawake wawili. Lakini katika kutoka, yule binti alivyotoka kwenye nyumba ya baba yake, aliondoka na kitu kilichogharimu uhai wake. Aliondoka na vinyago vya baba yake. Na hakika kile kinyago kilikuwa ni cha thamani sana kwa yule baba. Alihangaika sana. Na mpaka mume wake akaapa akasema atakayekutwa na kinyago afe, kwa sababu sisi hatujazoea mambo ya vinyago. Lakini yule mwanamke wake aliiba. Nikauliza akina mama jana, nini umetoka nacho kwenye nyumba ya baba yako ambacho sasa hivi kinakukosti mtumishi, sasa hivi kinakugharimu, hicho ulichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yako? Ngoja niseme jambo hili niingie kwenye pointi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na kesi moja juzi mwezi huu wa 9 mwanzoni. Nilikuwa nafundisha semina mahali. Akaja mama mmoja, mama yule analia. Tena ni mama wa Mbeya, akawa analia sana. Nilikuwa naongea nguvu ya ulimi. Yule mama akaniambia, Mama Msangi, mwanangu ameenda kuoa mahali. Mwanangu ameoa mahali, tumefanya harusi ya kishindo. Lakini yule binti amekaa na mtoto wangu wiki 3, akavua pete, akiacha mezani, akamwandikia message, sikutaki. Alivua pete ndani ya wiki 3, akamwachia mwanaume mezani, akamwambia sikutaki. Nikamuuliza, Roho wa Mungu akanipa tu neno la kumuuliza, nikamuuliza, kwani aliondokaje nyumbani? Akasema, mama yake yule binti baada ya kuzaliwa na baba, yani ni huyu mtoto amezaliwa na baba na mama, lakini baba wakaachana na mama, halafu mama akaenda kuolewa na mwanamume mwingine mwenye mshiko. Unanielewa eh? Mama akakimbia kwenye mume wake wa kwanza, akaenda kuolewa na mwanamume mwingine mwenye mshiko. Kwa hiyo wakamkuzakuza huyu binti mpaka akafika na chuo na wapi, akawa tu ana shughuli zake. Wakati wa harusi, kwa sababu ya jeuri ya huyu mwanamke, ameolewa na mwanamume mwenye mshiko, mahali kapokea mjomba wakati baba yake anaishi. Akasema ile kanga anayofungwa sasa mimi sijui ni kanga gani, lakini ile kanga ambayo alitakiwa afunge na kwenda kule kwa baba huko, akafungwa na mdogo wake yule mwanamke. Akasema Mama Msangi, kilikuwa ni kituko kikubwa kabisa. Yule baba aliposikia akamsindikiza na maneno. Akasema kama alitoka kwenye viuno vyangu, hata kama sina chochote, hiyo ndoa haitaishi. Umesindikizwa na neno gani? Nyumbani kwenu umetoka na nini? Binti, lile neno likamfanya yule binti akavua pete, kaitupa hapo. Akasema sikutaki. Sio akili yake, ni kila alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Jamani, mmenielewa? Nimetoka Meru. Dada mmoja, mama yake ametoka mlimani kulima, akamwambia hebu nikune hapa mgongoni, nikune. Yule dada amepiga afro lake, amevaa suruali za kubana, kiatu kama mkate, tayari kwenda disco. Hebu niko, mama alikuja kama saa 9, hebu nikune. Yule dada akatafuta gunzi, kamkuna nalo mama yake. Sasa ngozi huwa ina hisia, alafu inajua kutafuta, akajua hizi sio kucha, hiki sio kijiti, hili ni gunzi. Mama yake alimgeukia akamwambia, kama nilikutoa hapa, hutaka upate wewe mtoto wa kukukuna na gunzi. Yule dada umefulia sijui nini. Yule dada alikuwa, lile neno likawa linatembea hivi, linamsubiria. Akaolewa harusi takatifu kanisani, amekufa akiwa mzee bila mtoto. Umetoka na nini nyumbani kwenu? Umetoka na nini nyumbani kwenu? Hivi jamani, kwa nini hatusomagi wazazi wetu wa Agano la Kale walivyokuwa wanaaga watoto? Mwingine akamwambia utakuwa mama wa mamia. Walikuwa wanaaga watoto. Sisi tunaaga watoto kwa uchungu. Hata kama mtoto atachukua mavi Jamani, Bwana asifiwe. Leo ninatamani Mungu akitusaidia tufanye maombi kidogo hapo. Tumwambie Mungu yale tuliotoka nayo, yanayotupiga, yanayotunyanyasa, yanayotukosesha furaha. Leo tunatubu kwako Bwana na tunayavua kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuangalie nyumba nyingine. Samueli wa pili, nitaelezea tu lakini andika Samueli wa pili, tunaangalia nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi. Andika hivyo, nyumba yetu ya pili ni nyumba ya Daudi. Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 27. Ukifika ofisini wakati wa break kwa nyumbani utasoma peke yako, maana muda wetu ni mdogo kweli. Samueli wa pili 11 1 mpaka 27 na Samueli wa pili 12 1 mpaka 14. Samueli wa pili 11 1 mpaka 27 na Samueli wa pili 12 1 mpaka 14. Alafu andika hayo hiyo Samueli wa pili na 11 na andika kwenye bracket Yeremia 5. Yeremia 5, Yeremia 5 mstari wa 27 na ule mstari wa 29. Yeremia 5. Sasa nitakuomba usifungue Biblia yako, maana ukiamua kusoma maneno yote tukifika mwisho na muda umeisha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Naomba nikuelezee, naomba unisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Ni habari tunayoijua ya mtumishi wa Mungu, Mungu aliyemwamini kabisa akampa na madaraka. Tena siku moja wakati anapakwa mafuta Daudi ni kama vile hakuonekana, lakini Mungu alimtafuta kwa gharama zote na mpaka akawa mfalme. Angalia jinsi Mungu alivyokutafuta kwa gharama zote. Tunasema sisi watu tuliookoka ni wafalme na makuhani wa Mungu wetu, si ndio watumishi wa Bwana eh? Ni makuhani wa kifalme wa Mungu wetu, Ufunuo ile sura ya 5. Lakini sasa imefika mahali watu wameenda vitani, watu wameenda vitani kupigana. Daudi akabaki nyumbani, na inaonyesha nyumba ya Daudi ilikuwa ghorofa kama hivi hapa kwenu. Sasa akawa anachungulia, akaona mwanamke mmoja anaoga, na hakika ile nyumba ya yule mwanamke, hilo bafu lake lilikuwa halina paa. Kwa hiyo akaona mke wa askari wake anaoga, na kwa sababu wanaume wanapenda kwa kuona, tayari akamtamani yule mwanamke. Na Biblia inasemaje? Anasema akamtamani mpaka, manake neno la mfalme ni la mwisho. Akatuma mjumbe akaenda kumleta. Na Daudi akazini na yule mwanamke. Yaani wenzako wako vitani, wao wanafanya uzinzi. Na Mungu alikuwa anamuona. Na siku ile yule mwanamke akapata mimba. Na yule mwanamke alipompelekea taarifa kwamba alo, ile rede ya siku ile kweli limeingia. Daudi akasema itakuwaje? Biblia inasema akasema kamleteni Uria. Akaletwa. Akamwambia naomba ukasalimie nyumbani kwako. Akijua kwamba mwanaume amekaa sana vitani, kwa hiyo kuna njaa fulani ambazo huwa hazilishwaji ubwabwa. Lakini yule baba akagoma kwenda nyumbani. Akatafuta namna nyingine, akampa kileo. Maana kuna watu wengine wakinywa pombe huwa zinawasukuma kuzini, wengine wakinywa pombe zinawasukuma kuwapiga. Lakini alipokunywa ile pombe akijua atalewa, ataenda nyumbani, akalala nje kwake na wafanyakazi. Daudi akasema haiwezekani, nafanyaje? Akamwambia mkuu wa kikosi kwa barua, huyu mtu tafuteni mahali ambapo kuna maadui wenye hasira, wenye mashujaa, mumweke mbele afe. Sasa kwa sababu neno la mfalme ni la mwisho, Biblia inasema walimweka yule ndugu mbele, na ukweli kabisa Uria akafa. Na akaletewa habari, akaambiwa bwana, vita imekuwa ni ngumu sana na kuna maskari wetu wamekufa. Akaanza kwa nini mmekaa karibu na ukuta wa adui? Alafu akaambiwa lakini na Uria kafa, pressure ikashuka. Mungu akamtuma nabii kwa Daudi, akamwambia kuna mtu alikuwa na, kwa mfano, na mifugo mingi, mwingine ana kitoto tu amekipakata kama mtoto mpaka kimekuwa, lakini alipopata wageni akaenda kuchukua cha yule masikini. Hivi huyu mtu afanyweje? Daudi akasema haruhusiwi kuishi. Alafu akamwambia huyo mtu ni wewe.
Nini? Kuna watu tumetoka kwenye nyumba, wazazi wetu walikuwa na madaraka. Wazazi wetu walikuwa na madaraka. Huko tulikotoka kwenye hizo nyumba, wazazi wetu walikuwa na madaraka. Na inawezekana wengine tuko hapa tuna madaraka, ni mabalozi wa nyumba kumi tuko hapa. Lakini nataka nikwambie, angalia nyumba yoyote ambayo kiongozi alikuwa na madaraka akayatumia vibaya, watoto wake walivyo, watoto wake jinsi walivyo, familia yake jinsi ilivyo. Baada ya kuachilia yale madaraka, rudi nyuma, angalia nyuma. Ngoja nikwambie, ni nyumba inayofuatana na upanga wa Mungu. Ni nyumba inayofuatana na upanga wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Yesu apewe sifa. Nyumba ya Daudi ni nyumba alifanya nyumba yake isiwe na ushuhuda. Ni nyumba zisizo na ushuhuda kabisa, zinazotumia madaraka vibaya, zinazotumia madaraka vibaya, kuchukua mali za watu kwa ubabe, kuchukua mali za watu kwa ubabe, kuchukua wanawake wa watu kwa ubabe, kuchukua mabinti wa watu kwa ubabe. Mtu anasogeza mpaka, anasema weka hapa. Kijana mmoja akamwambia mzee mmoja, mimi naongeaga na hela, nitakupoteza sasa hivi. Kwa sababu aliuziwa shamba na kwa sababu ilikuwa ni nzuri, akaamua kusogeza, kwa sababu ana madaraka alafu ana fedha, akaamua kusogeza, akasema wekeni hapa, kwa sababu ana kiburi cha cheo. Baba yako alishafanyaga nini watu? Baba yako alishafanyaga nini watu, mtumishi wa Bwana? Hicho cheo alichopewa kilimsukuma kufanya nini? Unamnyang'anya mjane haki kabisa hivi kimacho macho. Unanyang'anya yatima hivi hivi kimacho macho. Kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya cheo. Soma kwenye Biblia, angalia watoto wa Daudi walivyokuwa wanazini. Mpaka anamlala dada yake, anajifanya naumwa, naumwa, nataka nani? Dada yangu aje anipikie uji. Dada njoo, nyinyi wengine tokeni nje, huyu dada yangu tu aje huku. Kambaka dada yake. Baba yako alikuwa anatumiaje madaraka ya kanisani? Kama baba yako alikuwa ni mchungaji, alikuwa anatumiaje madaraka ya kanisani? Kama alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa anatumiaje? Mama yako yamkini alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa angushi watumishi wa Mungu. Maanake kuna wanawake wengine wakishaambiwa kazi kanisani wanapata tena kuangusha watumishi wa Mungu. Kuna hali gani? Ulivyofanya kiongozi wa vijana, baba yako alivyokuwa kiongozi wa vijana, alikuwa anafanyaje watoto wa watu kanisani? Madaraka uliopewa au madaraka uliokuwa na wazazi wako, nini kimeinuka? Na ushuhuda wa nyumba moja kule Arusha, kuna mazezeta, kwa sababu mtu anaponyang'anywa anasema haina shida, kama Mungu atawapa midomo ya kula, mimi sijazaliwa. Na laana isiyo na sababu haimkamati mtu. Laana isiyo na sababu haimkamati mtu. Mtu anashangilia kabisa. Mtu mwingine akasema kama mwanaume anarudi, mume wangu, tumefanya biashara. Yule baba anapata huzuni, kama alikuwa anakunywa chai anashindwa kumeza. Kwa sababu anajua hii biashara ni damu ya mtoto wa fulani. Ni damu ya mtoto fulani. Kuna mwingine anaitwaga kanisani anaitwa Salome, kwenye cheti chake anaitwa Amina. Mtu ananyang'anya haki yake hivi unapewa. Wababa wanazini na wanawake wasio na akili, wanawake masikini wanazini nao. Tulipokuwa tumepita kwenye maisha magumu kabisa, kuna ndugu yetu mmoja ameokoka. Hatuna ukoo lakini ni ndugu katika Kristo.
Nikamfuata nikamwambia, baba, naomba tusaidie milioni 5. Akasema milioni 5 ni kidogo kabisa. Alafu akasema nina hela. Nina hela mpaka nasikia kama homa. Anasema nina hela mpaka nakosa pa kupeleka. Alafu anachomekea. Yaani Mungu amenibariki. Amenibariki. Na kweli Mungu wa mbinguni amembariki. Naongea ukweli. Lakini anatumia zile mali kuangusha ndoa za watu. Nilikuwa kwenye huduma Mlandizi. Nikamwambia mtumishi, naomba basi tukutane hapo Ubungo, maana mimi narudi Morogoro. Akaniambia hamna shida, njoo. Njoo tu. Baadaye akanipigia simu, kwani huwezi kulala leo Jumatatu? Maana nimemaliza huduma Jumapili. Huwezi kulala leo Jumatatu uende nyumbani? Nikasema sasa kwa sababu na ndugu Dar es Salaam sijawaandaa, alafu nimechoka, nikafikiri mimi ni mtumishi wa Mungu. Eti nyinyi akina baba tuko salama? Tuko salama? Hicho kitu Mungu alichokupa unakitumiaje? Hicho kitu Mungu alichokupa unakitumiaje, mtumishi wa Bwana? Eti akina mama, hiyo fahari, hiyo hali ambayo imekuweka juu kuliko wanawake wengine, unaitumiaje? Nikapanda basi asubuhi nikafika Ubungo. Nilikaa kama masaa mawili hajaja. Nampigia simu apokee. Nikasubiri sana. Nikaanza kusikia taa nyekundu. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu. Nikaanza kusikia taa nyekundu. Alikuja kama masaa matatu hivi yamepita. Akaniambia, nina njaa sana, nina njaa sana. Nina njaa sana, nataka nimefanya sana kazi, nataka twende hapo hotelini nikanywe supu. Nikasema mimi hotelini na mwanaume huyu mimi. Nikaanza kupata kiwewe. Nikaanza kusikia mazingira yanabadilika kabisa. Nikamwambia si ungenipa tu wewe, alafu akasema twende kwanza pale. Kwani una haraka gani nitoe hela hapa stendi na nini? Kwani si uko kwenye gari, kunipa hela kwenye gari kuna tatizo gani? Nikaanza kusikia vichomi vya Mungu ndani ya moyo wangu. Sasa nikatoa, mimi sitendagi bila Biblia. Nikatoa Biblia yangu ili aonekane naenda kushuhudia huko. Walokole wakitokea waone Mama Msangi kwamba anamshuhudia mtu hapa. Alinipeleka hoteli moja pale Dar es Salaam, watumishi wa Bwana. Hiyo hoteli nilifika hivi, nikasema Mungu nisaidie. Mimi ni mtumishi wa Mungu, watu wananijua lakini mimi siwajui. Sasa huyu mwanaume nakaa naye hapa, haleta chakula nini? Mimi kama mimi naomba nisile. Basi anakula taratibu ili muda uende. Yaani anakula kama vile meno yana majipu. Alivyomaliza nikamwandikia mume wangu message. Nikamwambia rafiki, niko na kahaba hapa. Huyu mtu sio salama. Nataka niondoke. Akanambia, unajua muda umeenda sana. Si unaweza hata ukalala hapo hotelini. Hey, najua Mama Msangi ni mzuri. Nini nini, nikabadilisha, nikaanza kuongea na body language, nikamchenjia. Anaongea simuangalia, alafu nimebadilika. Nikibadilika hapa uniangalie mara mbili. Akaanza kuona pepo umebadilika, nikamwambia nataka niondoke. Nikafanya tu in short, nikamwambia nataka niondoke. Sicheki, nimekasirika, nina hasira, nataka niondoke. Sio, nataka niondoke. Mpaka wale wadada waliniangalia, nikasema nataka niondoke. Anatumia utajiri wake kuangusha wanawake wa watu kwa sababu tu wewe huna cha kwako, wewe ni masikini. Anatumia hela yake. Nikamwambia nataka niondoke. Nikasimama nikamwambia, nasema mtumishi, nikamwambia nataka niondoke. Bahati nzuri nilikuwa na nauli yangu. Nikamwambia nataka niondoke. Alafu sijui nitapita pita mitaa gani, lakini Dar es Salaam huwezi kupotea. Nikasema naondoka. Nilinyanyuka nikaondoka. Nilinyanyuka nikaondoka. Nikamwacha Solemba. Nikamwandikia message, nikamwambia Mungu atakufuatilia. Mungu atakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanaume wangapi mko hapa? Unatumia hicho Mungu alichokupa kuzini na wanawake. Saa nyingine lakini hauko hapa. Saa nyingine haupo. Lakini kama uko hapa, saa nyingine ni mkuu wa shule, ni mkuu wa chuo, sijui ni nini. Unatumia hicho cheo hapa. Nini unachokitumia wapendwa watu wa Mungu? Alafu kesho tusiache kuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba zinazotumia madaraka Unamkita mtoto watu kutoka kijijini amekuja kwenye nyumba yako, ukabeba mimba kwanza. Mtoto watu ameshika maji we, mpaka mtoto ameanza chekechea. Nipeleke basi lile darasa. Ah, nitakupeleka tu. Umebeba mimba ya pili. Mtoto watu yuko hapo hapo. Mtoto watu yuko hapo. Ngoja nikwambie, haya machozi yanasubiri watoto wako. Haya machozi yanasubiri watoto wako. Ngoja niongee na wadada hapa. Kwa sababu ya utajiri wa baba yako na kwa sababu ya elimu ya babu ya Mungu aliyokupa. Yaani wewe mtoto wa kike, yule binti aliyoko pale nyumbani umemfanya kama dekio. Siku hizi kuna nyumba za kuflash uchafu, si mnajua eh? Vyoo vya ndani. Binti anatoka kazini, anatoka shuleni, maji hakuna, anasukumia miogo yake hapo. Anamwambia msichana wa kazi, katafute maji uje usukume. Msichana wa kazi anashikwa, anapigwa kofi. Kwa nini hukuniamsha kunywa chai? Anasema haina shida, haina shida, haina, kama Mungu tulipenda kuja hapa, haina shida. Mama mwingine akamwambia msichana wa kazi, walikuwa wawili, akamwambia nasafiri, nikija hapa nikute mambo yangu yamenenepa, nikute mmenenepa muone. Wanatumia madaraka vibaya. Yaani bora mbwa anenepe kuliko msichana wa kazi anenepe. Nikaenda mahali fulani nikamwambia, jamani, leteni wasichana wa kazi, leteni wasichana wa kazi. Leo nataka mletee mabinti. Mungu ananiambia sema na ma house girl walete na ma house boy. Nikamwambia jamani, leo ni Jumamosi, naomba saa 3 akina mama mpaka saa 6 watakuwa wameondoka. Wale watoto wakaja. Nikawapa karatasi, nikasema kila mtu aandike anachofanyiwa kizuri na kile kibaya anachofanyiwa na neno baya uliloongea kwenye ile familia na namba yako ya simu. Mmoja akaandika akasema hivi, mama, mimi nimelaani sana. Nikamtafuta yule binti, nikamwambia kwa nini ulilaani? Akaniambia mimi nimetoka Iringa kama msichana wa kazi nikiwa mwanamwali, baba mwenye nyumba akaharibu wanawali wangu. Nikamuuliza, mama anajua mwenye nyumba? Akasema mama ana hasira sana, nikimwambia atanichinja. Nikamwambia kingine ulichofanyia? Akaniambia baba mwenye nyumba alinipa mimba akanipeleka hospitali kunitoa mimba. Nikamwambia mama mwenye nyumba akasemaje? Kabla mimba haijatolewa ilikuwa ya miezi miwili. Kabla haijatolewa mama akaambiwa, unajua kule mkoani watu wamekufa sana na hatujaenda kuhani, hebu chukua mwezi uende kawaani. Ah, asante mume wangu. Kapewa mahela mengi mengi. Dada watu akaenda mkoani, akaacha msichana wa kazi na mwanaume na watoto. Akapelekwa hospitalini kuchomolewa mimba. Mpaka natoka kwenye ile usharika, yule mama hajui na mimba imebebwa na mimba imetolewa. Na mahali popote damu inapomwagika. Mnaelewa? Sina haja ya kuongea. Ni roho za kutangatanga, ni roho za kukataliwa. Unampeleka mtoto shule yako kubaliki. Yule mtoto akanambia mama, haina neno, haina neno. Si ana watoto kama mimi. Mtoto anaongea machozi yanatoka mengi, utafikiri ana uzito kama uji. Analia sema mama, haina neno. Mradi ana watoto wa kike kama mimi, Mungu atamuonyesha. Mtoto analia, fikiri. Fikiri. Mwingine akaniambia watoto wake wananifanyaga kwa zamu. Yaani ni tajiri, kuna msichana wa kazi, watoto wake wakitoka chuo break ya kwanza naye wai wanamuingiza sitoo, mtoto wa watu. Mwingine akaniambia mama, mpaka wanatumia vidole. Mpaka wanatumia vidole mama. Lakini mama haina neno.
Mama ilikuwa msichana wa kazi mahali. Siku niliondoka nikamwambia, si amenitesa kwa sababu ana utajiri. Nikiondoka naondoka navyo vyote, halafu nampa umaskini wa kwetu. Akanambia wanaishi kama vile sisi tulivyokuwa kule kwetu. Wana hali mbaya. Wanauza nyumba moja baada ya nyingine. Maneno ni roho. Alisema mnaondoka navyo. Yule dada ni house girl. Ana maisha yake hapo Kibaha. Alikuja anaendesha gari, wana maduka. Aliondoka na kila kitu kwa huko alikuwa anafanya kazi. Jamani, mmenielewa? Mnatumiaje ile neema Mungu aliyowapa? Nyumba ya baba yako ilitumiaje? Vile madaraka baba yako aliyokuwa nayo alimfanyaje mama yako? Unakumbuka vitu baba alivyokuwa anamfanyia mama kwa sababu ya umama wa madaraka na hela? Ni nini chenye sifa si nzuri kulingana na vile tulivyopewa? Unasema jamani, kesho tuna mchango wa hivi. Mtu na mke wake anaenda kusengenya mpaka asubuhi. Wanasema michango imezidi. Hebu leta juisi tunywe, maana ameshapata na kiu ya kusengenya, wanakunywa juisi. Watu wanasengenya mpaka asubuhi, akija kanisani amekuja jita namna hii. Angalia mapigo yaliko kwenye familia. Tunatumiaje madaraka Mungu aliyotupa? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Mwalimu mmoja aliokoka Muislamu akiwa na mapepo 7. Tayari alishaolewa kuwa mke wa shehe kwenye ulimwengu wa roho. Yule dada akaokoka. Fikiri watumishi wa Mungu, kipindi cha Kikwete sitasahau kabisa wakati wa kupiga kura. Yule dada huyo katibu sijui ndio anaitwa mtendaji wa kata sijui wa kijiji. Mtendaji wa kata au kijiji jamani? Mtendaji wa kijiji au wa kata. Akamwita dada akamwambia, mbona hujaja ofisini kwangu kunitembelea? Mbona hujaja ofisini kwangu kunitembelea? Mbona hujaja kunitembelea? Akasema yaani wewe unajifanya mlokole. Nitakupeleka maporini huko. Anatumia cheo. Nitakupeleka kwa maporini. Yule dada ameokoka na muda mrefu, ni Muislamu, alikuwa pia Muislamu. Na huyu anayemwambia ni Mkristo kabisa. Nikamwambia njoo hapa. Nikamwambia nipe jina lake. Nikasema ardhi, sitaki kumuona hapa. Kwa sababu ya mmoja mbili, mtapike fasta. Utamtapikia wapi? Jangwani. Akapata adabu. Nikamwambia mimi ni mtumishi mwenzako. Nimepewa mimi ile Zaburi ya 115. Kuna maana sema Mungu mbingu ni za Mungu, nchi ametupa sisi. Nikasema ardhi, Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, mimi ndio mmiliki wako. Nikaisemesha, nikamwambia sihitaji kumuona hapa. Mtapikie jangwani. Nilifanya maombi magumu sana. Unajua wakati wanaandikisha zile kura kipindi cha huu uongozi wa mwisho wa rais wetu Kikwete, akawa analeta watu wake wale ambao anawapeleka guest huko, anawapeleka peleka wapi. Wenyeji wakaenda wakasema, inakuwaje sisi ndio tunamchagua mbunge wetu, halafu sisi badala ya kupewa vituo, yani anawapa wapa tu watu. Mpendwa, alipigwa transfer. Alikuwa amenenepa mpaka suruali anafungua lile pindo la nyuma linaongezewa. Yaani kanenepa mpaka suruali lile pindo la ndani fundi cherehani aliacha akalibomoa. Maana yake wowowe imekuwa huko. Nikamwambia Mungu atairudisha tena kwa cherehani. Nilimwambia Mungu kama mimi ni mtumishi wako atarudisha kwa fundi cherehani kwa jina la Yesu. Nikamwambia binti yangu nenda kapumzike. Alibebwa hivi. Usifanye masiara na ardhi. Ilifanya akapelekwa kijiji ambacho maji ni kwa punda. Maji, kuna wachawi akikuangalia hivi unaumwa mwezi. Mungu akafanya kwa jinsi hiyo. Hebu muulize mwenzako, kile kitu Mungu alichokupa unakitumiaje? Muulize, usimuogope, muulize. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani tuko kama hivi vidole. Tuko hivi kama hivi vidole. Kuna mwingine ni mrefu kuliko wote kwenye swala la fedha. Jamani, kuna mchango. Mtu anasema 5,000. 5,000. Mnaweza unasemaje? 5,000 hujasikia? Anauza matembele aseme 5,000 na wewe mwenye kupokea useme 5,000. Useme 5,000.
Mtoto wa kike tena natoka nje. Wakina baba tunafanyaje wake zetu? Unarudi nyumbani saa 6, mwanamke akikuuliza swali kofi. Si mnajua akina baba sisi ni malindo. Mkubali kulindwa. Yaani nyinyi akina baba mkubali sisi tuwalinde. Kwa baba wengine wamekuwa na ubabe mzito. Mama hata ukikaa katika mama yuko tu hivi. Yaani ameshaathirika. Manake anaishi na nyati. Anaishi na simba na fogo. Anaishi na kiboko. Ndio maana mchungaji mmoja nikwambie, kuna wanaume wakifa wanawake wananenepa. Hamjawahi kuona hiyo? Mjue tu jamaa alikuwa fogo. Kuna wanaume wakifa mwanamke anasemea moyoni, Mungu fanya haraka haraka na walokole wasije hapo, wakija akaomba akafufuka. Haya mama, weka udongo. Fukia. Kwa pumbafu. Baba ukifa mke wako atakonda kwa kukukosa. Leo Mungu akakuchukua, mke wako atakukonda kwa kukumisi. Au mke wako ndio mama fulani. Ni kwa nini mke wako akikutana na mwanaume mwenye kujua kuongea vizuri, anaongea baba fulani za nyumbani, jamani, oh, kweli na sisi tunamshukuru Mungu jamani, ana relax. Akiweka yule mwanaume akimpigia simu, dada fulani, jamani za kwako, jamani na sisi hatuja, anaongea simu imeisha vocha, ngoja niweke tena vocha nyingine, anapiga 5,000. Anapata relief nje. Why? Why? Tunaitumiaje hiyo Mungu aliyotupa? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Hicho Mungu alichokupa kina baba tunakitumiaje? Hivi unaweza ukatoka nyumbani ukamwambia mke wako umetoka kazi, ukamwambia mke wako labda anaitwa Frida, alafu mtoto mwingine anaitwa Eunice, mwingine anaitwa Dorcas, mwingine anaitwa Ezra, hivyo ukamwambia, ha, mke wangu, unampigia mke wako simu, ha, mke wangu Eunice, mama Dorcas, mama Zawadi, mama, habari yako? Mwanamke atapita hivi mtaani. Tunafanyaga hivyo? Tunafanyaga hivyo? Hivi mke wako anaweza kukupikia chakula ukasema wow mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki mke wangu, chakula kitamu. Kila siku nikutoa kasoro, chakula gani hiki? Mbona dagaa hizi zinaniangalia macho hayajaiva vizuri? Wapendwa, Bwana asifiwe. Siku moja mume wangu yule mpare wangu yule, nikasema hebu leo nimpeleke upareni. Nikatengeneza kande nyeupe, nikaweka viazi, nikaweka tui zito la nazi. Nilikaa jikoni kwenye kiti nikapika. Nikasema leo nitasifiwa leo. Nimemfikisha kwenye karibu baba, karibu chakula. Anafunga akasema, aliongea kwa utani lakini mimi nililia kweli. Akasema, yaani leo umeamua kunipikia panado mke wangu, panado. Hivi unarudia tena kesho? Nilisikia huku ndani umeenda down. Siku nyingine nikasema ya kale yamepita. Nikanunua dagaa za Kigoma. Nikapika ugali, yani akiushika hivi, ulishapika ugali wa maziwa na nazi. Akina mama, mnajua kupika ugali wa maziwa na nazi? Huo ni ugali wa kula baba. Akiushika hivi ataingiza mkono mfukoni kuchukua hela. Nikapika mwanamke. Kesho asininyime kwenda kwenye huduma. Anafunua hivi. Ha, mke wangu bwana. Yaani leo mama kunipikia misumari kabisa, misumari. Anafikiri utani, mimi naumia. Wakina baba tunawapongeza wake zetu. Au tumekuwa na ile roho kama mimi ni baba.
Zawadi jamani, baba wanapenda zawadi. Ambia siku hiyo akaletea zawadi. Ile ina historia. Najua njumu zile njumu za kuchezea mpira zile. Kwanza alileta kwenye Marlboro. Anambia sasa hivi sina tabia kumpokea mume wangu. Sema bwana, zawadi yako mke wangu. Si vidole leo vinaongea. Nikishi ona kirefu. Au kasahau. Jamani, nafungua hivi. Ni zile njuma ambazo kumbe zina mdomo kama wa punda yani huku mbele huku. Alafu nikafanya makosa kumwambia sivai. Yaani unajua mchungaji, zile kamba za kufungia hapa, utafunga moja pale inaweza kafika hapa mbili, ukaanika nguo. Ndio alioniletea. Lakini aliangalia dukani, akaangalia, akasema itakayompendeza mke wangu ni hii hapa. Jamani, mimi nikafanya makosa kumwambia sivai. Nilivyosema sivai, ni kama ule mwao wa kuniletea zawadi ulichukuliwa ukatupwa bondeni. Nilikaa muda mrefu bila kuona zawadi ya mume wangu. Eti akina mama, ulipoletewa ulipeleka wapi? Mume wako anakuletea kitu kizuri, unampa msichana wa kazi. Anakuletea begi la anaambia, mke wangu hili begi la kuwekea Biblia lenyewe utaweka kwa mahindi debe mbili, lakini ndo kalipenda. Mimi hili kwani mimi naenda kwenye misiba, mimi silichukui. Tunawafanyaje waume zetu? Mume wako sio maasherati, mume wako sio mlevi, amekaa kimya, unavyomfanya hivi. Subiri afe. Subiri afe, nakwambia. Subiri wewe mwanamke. Yaani baba anakuja saa moja tukashafika, baba tu kama mbuzi fulani hivi, kama kondoo, kakapo kwenye TV yake. Kuomba chakula atumie akili. Kwa sababu ni mwanamke mfanyabiashara, jasiriamali, nakwambia. Una hela kuliko mume wako. Subiri afe. Mimi nawaambieni, kaeni na wajane muwaulize muziki wa mwanaume. Mwingine akapiga kelele akasema, "Hey, baba nitakufa mimi. Hawa watoto siwawezi." Mtoto anamwambia, "Mama, nenda kwenu, tuachie nyumba yetu. Nenda kwenu kaolewe." Akasema bora mume wangu angebaki nikafa. Lakini sisi wakina mama tunafanya waume wengine kama tambara. Tunafanya wanaume kama matambara. Japo sio wanawake wote. Ukienda kwenye kitchen party hata una haja ya kumwambia mume wangu leo tutachelewa. Ah, kwani namwambia wa nini? Namwambia ah. Unamsogea lale. Subiri aondoke. Hebu tusimame watu wa Mungu. Mungu unipendaye, kwako na kimbili, ni wewe, ni wewe utosha, mwovu mwovu akinijia,
Yesu asifiwe. Mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akunyoshe na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuende kwa amani ya Bwana.